Haleluya! Ninakusalimu katika jina la ajabu la Bwana Yesu Kristo. Ni siku nyingine ambayo Mungu wetu ameifanya. Hivyo kabla siendelea, naomba inua mkono wako juu nifuatishe maneno haya. Sema, lakini watu wamjua Mungu wao watakuwa hodari na kutenda mambo makuu. Lakini watu wamjua Mungu wao watakuwa hodari na kutenda mambo makuu. Mimi ninayemjua Mungu wangu nitakuwa hodari na kutenda mambo makuu. Mimi ninayemjua Mungu wangu nitakuwa hodari na kutenda mambo makuu. Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele. Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele. Amen. Haleluya. Leo nataka tushirikiane la Mungu. Ujumbe ni huu: nguvu ya upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu. Nguvu ya upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu. Nguvu ya upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu. Haleluya. Twende kitabu cha Warumi mlango wa 8. Warumi mlango wa 8 kuanzia ule mstari wa 31 mpaka ule mstari wa 39. Warumi mlango wa 8 kuanzia mstari wa 31. Neno la Mungu linasema, basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwapo upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Yeye asiyemwachilia mwana wake mwenyewe, bali alimtoa kwa ajili yetu sisi sote, atakosaje kutukirimia na mambo yote pamoja naye? Ni nani atakaye tushtaki wateule wa Mungu? Mungu ndiye mwenye kutuhesabia haki. Ni nani atakaye wahukumia adhabu? Kristo Yesu ndiye aliyekufa, naam, na zaidi ya hayo amefufuka katika wafu, naye yuko mkono wa kuume wa Mungu, tena ndiye anayetuombea. Ni nani atakaye tutenga na upendo wa Kristo? Je, ni dhiki au shida au adha au njaa au uchi au hatari au upanga? Haleluya, haleluya! Wapendwa, nazungumzia nguvu ya upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu. Nguvu ya upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu. Nataka uelewe, tunamwabudu Mungu ambaye ni mkuu sana, Mungu wa kutisha, Mungu wa kuogofya, lakini bado ni Mungu anayetupenda, ni Mungu mwenye upendo, ni Mungu anayekupenda, ni Mungu anayekujali. Haleluya! Ndiyo, tunamtumikia Mungu aliye mtakatifu sana, anayechukia dhambi, anaadhibu watu waovu. Mungu ambaye anachukia kabisa uovu, lakini bado ni Mungu ambaye amejaa upendo kupitia Kristo Yesu. Ndiyo, ni Mungu ambaye anachukia uovu, anachukia dhambi. Nataka nikwambie bado ni Mungu anayekupenda, anayetupenda kupitia Yesu Kristo. Upendo wake una nguvu sana. Haleluya! Nazungumza juu ya nguvu ya upendo wa Mungu katika Kristo Yesu. Biblia inasema ule mstari 31, basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwapo upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Amen. Huyu Mungu mwenye upendo mkubwa kwa ajili yetu, ona yuko upande wetu, ona yuko upande wako, hauko peke yako. Haleluya! Wewe uliamini, hauko peke yako. Hebu ona upendo wa Mungu ulio juu yako. Nami nakwambia leo, na wewe hebu uwe na upendo, mpende Mungu sana. Mungu anakupenda. Haleluya. Ndio maana katika Yohana 3:16 nasema hivi, kwa maana jinsi Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwanae, haleluya, mwana akapekee, ili kila mtu amwamini asipotee, bali awe na uzima wa milele katika Kristo Yesu. Mungu anatupenda. Mungu anakupenda. Haleluya. Hana upendeleo watu wote. Mungu anatupenda. Wewe baba, Mungu anakupenda. Wewe mama, Mungu anakupenda. Pokea pendo la Mungu leo. Mungu anatupenda. Haleluya. Hatuko peke yetu, yuko upande wetu. Amen. Mstari 32, yeye asiyemwachilia mwana wake mwenyewe bali alimtoa kwa ajili yetu sisi sote. Kwa hiyo Mungu mwenye kutupenda mpaka anamtoa mwanaye, mwana wake wa pekee Yesu Kristo, amemtoa kwa ajili yetu. Huo ni upendo. Mwana wake wa pekee, kwa sababu anatupenda, alimtoa kwa ajili yetu. Amen. Naona ona hiyo mpendwa, napozungumza nguvu ya upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu kwa ajili yetu, mpaka anamtoa mwana wake pekee kwa ajili yetu. Kristo anakufa kwa ajili yetu, alikufa msalabani kwa ajili yetu, kwa ajili ya ukombozi wetu, akamtoa mwanawe Yesu Kristo, maana anatupenda. Amen. Pesa kwamba yeye asiyemwachilia mwana wake mwenyewe bali alimtoa kwa ajili yetu sisi sote. Naam, atakosaje kutukirimia na mambo yote pamoja naye? Amen. Haleluya mpendwa, amemtoa mwanae Kristo kwa ajili yetu. Naam, hata ametuandalia mibaraka, mibaraka mingi, atatukirimia, atatupa pamoja na Kristo. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anatupenda. Amen. Haleluya. Mungu anakupenda. Mungu anatupenda. Naomba uelewe ni pendo namna gani hiyo aliyotupa Baba. Kusoma katika nyaraka za waraka wa Yohana kwamba hata tuitwe watoto wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Ulimwengu hautuelewi, lakini wewe uliamini. Naomba uelewe, wewe ni mwana wa Mungu, unapendwa na Mungu. Atatukirimia, atupatie mibaraka mingi kupitia Yesu Kristo. Kwa nini? Kwa sababu anatupenda. Mungu anakupenda. Amen. Tunapendwa na Mungu. Haleluya. Amen. Hakumzuilia mwanaye kwa sababu anatupenda. Na 32, yeye aliyemwachilia mwanaye, aliyemwachilia mwanaye wake mwenyewe, alimwachia fanyeje? Mpaka akamtoa awe sadaka. Kumwachilia, alimwachilia uawe, alimwachilia afe kwa ajili yetu, hakumzuilia mwanaye. Unakumbuka Ibrahim, ukisoma katika Mwanzo mlango wa 22, tutasoma Mwanzo mlango wa 22 pale Mungu anamwambia Ibrahim amtoe mwanaye wake wa pekee Isaka awe sadaka. Na Ibrahim aliamua akamchukua mwanaye Isaka amtoe sadaka. Alipofika ili amchinje mwanaye kabisa, amtoe sadaka, Mungu akamzuia. Akasema hapana, Ibrahim simuue Isaka. Akamtoa kondoo ndiye uoe baada ya Isaka. Alimhurumia Isaka, alimzuia Ibrahim asimtoe Isaka, alimzuia. Nataka niwaambie, lakini kwa pendo lake kwa ajili yetu, yeye hakumzuilia mwanaye. Kristo alimwachilia, hakumzuilia. Yeye aliuawa pale msalabani. Kwa nini? Kwa sababu ya pendo. Hakumzuia mwanaye kwa sababu alitupenda. Lakini alimkataza Ibrahim asimtoe mwanaye wake wa pekee Isaka, alimzuia. Lakini anapokuja kwa mwanaye, Kwa upendo wake, haleluya, kwa upendo wa pekee hakumzuilia mwanawe. Ninakuhubiria leo mpendwa, na ubija nguvu ya upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu. Mungu anakupenda. Hakumzuilia mwanawe Kristo, alimtoa awe sadaka kwa ajili yetu. Haleluya, awe fidia kwa ajili ya wengi. Amen. Atakosaje kutukirimia na mambo yote pamoja naye? Sisi ni warisi pamoja na Kristo. Siko baraka ambazo unazipata, kwa kuwa kama alimtoa mwanae Kristo, basi mpendwa, na baraka zingine atashindwaje? Kuna baraka zaidi kama hiyo ya kumtoa Kristo? Hiyo ni baraka zaidi ya mibaraka. Haleluya. Sasa hizo baraka zingine mpendwa, Mungu aweze kushindwa. Zungumza uponyaji, Mungu aweze kushindwa. Unahitaji kazi, Mungu aweze kushindwa. Unahitaji vitu gani kutoka kwa Bwana? Unahitaji kuinuliwa, Mungu aweze kushindwa, atakukirimia ikiwa hakumzuilia mwanae Kristo Yesu. Hizo unazohitaji, mahitaji uliyo nayo atakupa. Uhitaji ulio nao Mungu atakutana na wewe. Ona tu mfano, kama kumzuia mwanae akamtoa kwa ajili yetu, atashindwaje basi kutapia na mahitaji yetu? Mungu anaweza. Hakuna jambo la kumshinda Mungu. Mungu ni mwaminifu, atakutana na sisi. Haleluya. Mungu anaweza. 33. Amen. Sasa ni nani atakaye washtaki wateule wa Mungu? Mungu ndiye mwenye kuwahesabia haki. Haleluya. Jinsi Mungu anavyotupenda, yaani hata kushtakiwa kumeondolewa. Mungu ametuhesabia haki kupitia Yesu Kristo, kupitia pendo la mwanae aliyekufa pale msalabani. Unapomkubali Kristo umehesabiwa haki, huna hatia, huna hatia. Kupitia Yesu Kristo hatuna hatia, tumehesabiwa haki. Sasa nani ambaye atakushitaki? Huna hukumu mbele za Bwana, hatuhukumiwi. Adui shetani akijaribu kushtaki, Kristo anatutetea. Tumemwamini Kristo, alimwaga damu yake kwa ajili yetu. Nani ainuke kukushitaki? Wewe uliyemwamini Yesu Kristo umehesabiwa haki mbele za Bwana, huna mashitaka, umesamehewa dhambi zako kwa kuwa umemwamini Yesu Kristo. Nataka kukushtaki, ushtaki mbele za Mungu. Hatuna hatia, tunaenda kifua mbele za Bwana, hatuogopi. Kwa nini? Kristo tayari yeye alikufa kwa ajili yetu, tumehesabiwa haki. Nataka nikwambie, kila uliyemwamini Yesu Kristo, kila uliyemkiri Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na unatembea katika wokovu hata sasa, umehesabiwa haki, huna hatia mbele za Bwana. Nataka nikwambie wewe ambaye bado hujamwamini Yesu Kristo, una hatia, maana bado hujampatia Kristo maisha yako. Ukimpatia Kristo maisha yako, una hatia, uko huru mbele za Bwana. Tumehesabiwa haki mbele za Bwana kupitia Yesu Kristo. Ona pendo kubwa, upendo mkubwa wa Mungu kupitia Yesu Kristo. Tumehesabiwa haki, hatuna hatia mbele za Bwana kupitia Yesu Kristo, Bwana wetu, Mwokozi wetu. Tumehesabiwa haki. Nani ambaye atakushtaki mtu wa Mungu? Mashtaka makubwa ni mbele za Mungu. Kushtakiwa mbele za wanadamu, wanadamu wanapita. Haleluya. Hao wanapita, lakini hukumu ya kutisha ni ile ya kuhukumiwa na Mungu, kutupwa kwenye moto wa milele, jehanamu ya milele. Lakini wewe uliokoka, uliyempatia Yesu Kristo, nataka nikwambie pendo la Mungu kupitia Kristo Yesu limekutenga mbali na hukumu hiyo, na umehesabiwa haki. Kupitia Yesu Kristo tumehesabiwa haki, tumekombolewa, tuko huru. Amen. Anasema na narudia, anaweka wazi, anasema hivi, ni nani atakaye washtaki wateule wa Mungu? Wewe uliyemwamini Kristo, wewe ni mteule wa Mungu, wewe ni mteule wa Mungu, wewe ni mteule wa Mungu, umeteuliwa. Sasa wewe umehesabiwa haki.
Tumehesabiwa haki kupitia imani katika Kristo Yesu Bwana wetu. Tumehesabiwa haki, hatuna hatia mbele za Mungu. Tumesamehewa, tumesamehewa, hatuna hatia, hatuna hatia, tumesamehewa. Zile dhambi zetu zimefutwa. Haleluya! Bwana Yesu Kristo atukuzwe katika tendo kubwa la upendo wa Mungu juu yetu. Amen. Naam, ni nani atakaye washtaki wateule wa Mungu? Mungu ndiye mwenye kuwahesabia haki. Ukihesabiwa haki na Mungu, hakuna hukumu juu yako. Ukihesabiwa haki na Mungu, huna hatia, umesamehewa. Hiyo ni pendo kubwa sana la Mungu juu yetu. Mstari 38 anasema kwamba ni nani atakaye wahukumia adhabu? Kristo Yesu ndiye aliyekufa. Haleluya. Hatuna adhabu. Kristo alihukumiwa kwa ajili yetu. Wapendwa, ona pendo kubwa la Mungu juu yetu. Yesu Kristo anakufa kwa niaba yetu, anahukumiwa kwa niaba yetu. Hatuna hatia. Wewe uliamini, haleluya, huna hatia mbele za Bwana. Nani akuhukumu wewe? Huna hukumu. Kristo alihukumiwa kwa ajili yetu, hatuna hatia. Natamani kila mmoja unanisikiliza, wewe ambaye bado hujaamini, njoo pokea msamaha bure katika Kristo Yesu. Pokea msamaha bure, okolewa bure, mkubali Kristo bure, hautakuwa na hatia mbele za Bwana. Haleluya! Pokea msamaha bure. Napenda hii, yani inaobariki moyo wangu sana. Anasema ni nani atakaye wahukumia adhabu? Kristo Yesu ndiye aliyekufa. Kristo aliadhibiwa kwa niaba yetu. Katika Isaya 55 anasema kwamba na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Haleluya! Na kwa kupigwa kwa Kristo sisi tumepona. Nani atakaye tuhesabiwa tuadhibiwa? Hapana, hakuna adhabu juu yetu. Kwa nini? Kristo Yesu aliadhibiwa kwa ajili yetu. Haleluya! Na kwa kupigwa kwake tumepona. Kristo Yesu ndiye aliyekufa, naam, na zaidi hayo amefufuka katika wafu, naye yuko mkono wa kuume wa Mungu, tena ndiye anayetuombea. Haleluya! Ona pendo, nguvu ya upendo wa Mungu katika Kristo Yesu. Kristo alikufa kwa ajili yetu, hakuishia hapo tu. Sasa amefufuka, ameshinda mauti, haleluya, na amepaa mbinguni. Hajaishia hapo tu, kule mbinguni, ona pendo la Mungu kule mbinguni, Kristo anatuombea, anatuombea kila siku mbele za Mungu. Ona upendo wa ajabu sana. Amepaa mbinguni Yesu Kristo, na uko mbinguni anatuombea. Tumependwa na Mungu, haleluya. Mbingu iko pamoja na wewe. Wewe uliye katika Kristo Yesu, ona pendo la Mungu. Nami nakwambia leo, mpende Mungu upeo. Itikia pendo la Mungu kwa kumpenda Mungu upeo. Itikia pendo la Mungu kwa kumitikia Mungu, kwa kumpenda siku zote, kwa kumpenda maisha yako yote. Mpende Mungu upeo, upeo, upeo siku zote za maisha yako. Mpende Mungu, maana alitupenda tungali wenye dhambi. Mpende Mungu. Itikia pendo la Mungu kwa kumpenda Mungu upeo, kwa kumpenda Mungu siku zote, kwa kumpenda Mungu maisha yako yote. Nikwambie, mpendwa, mpende Mungu wako siku zote, miaka yako yote, kila panapoitwa leo mpende Bwana, mpende Mungu maisha yako yote. Yeye alitupenda upeo na tumehesabiwa haki, hatuna hatia mbele za Mungu. Anatupenda upeo. Haleluya. Yaani yuko tayari kutenda mahitaji yetu yote ambayo tunahitaji. Kama alimtoa mwana Yesu Kristo kumzuia, atashindwaje kukutana na mahitaji ulionayo na shida ulizonazo, changamoto ulizonazo, mapito unayopitia? Mungu hakuachi. Wewe uliyemwamini Kristo, Mungu hakuachi. Hata kama muoni, yeye anatenda kazi kwa siri, anaona, utamuona. Inaonekana kana kwamba yuko kimya, tayari kwamba hajanyamaza, bado yuko kazini. Baba, usikate tamaa. Iliyopita unaopita unapita tu, lakini hajanyamaza. Unaenda kutokea, unaenda kutokeza.
Utashinda, atakushindia kama kumzuilia mwanawe. Hey, Kristo Mungu atakutokea. Usikate tamaa. Na hakuachi upite peke yako. Yuko pamoja na wewe. Unahesabu kwamba iliyopita ni gumu, kwa Mungu ni jepesi. Ndio maana hajakuacha, atakusaidia. Sasa nani akuhukumu? Nani akuhukumu mteule wa Mungu? Ikiwa Mungu amekutangazia yani haki, hakuna kuhukumu wewe. Haleluya. Yesu Kristo ndiye aliyekufa, naam, na zaidi ya hayo amefufuka katika wafu. Naye yuko mkono wa kuume wa Mungu. Tena ndiye anayetuombea. Haleluya. Anatuombea. Unapoomba unaungana Kristo Yesu. Yaani nikwambie, yani kuna huduma ya pekee sana ya maombi. Hey, mbingu inatuombea. Kristo anatuombea. Si tu kwamba alikufa kwa ajili yetu, si tu kwamba alitulipia fidia za dhambi zetu. Ameenda zaidi, anatuombea. Mama, unaombewa na Yesu, usikate tamaa. Baba, unaombewa na Kristo maana anakupenda, usikate tamaa. Kijana, unaombewa na Kristo, anakupenda, usikate tamaa. Binti, unaombewa na Kristo, usikate tamaa. Hakuna sababu ya mtu wa Mungu kukata tamaa. Hauko peke yako. Ona pendo la Mungu ni kubwa mno. Haleluya. Na mbingu inahusika na wewe, usikate tamaa. Haleluya. Amefufuka kutoka kwa wafu. Hata sasa anatuombea mpaka atakapoenda kwenda kumuona. Haleluya. Tutamuona uso kwa uso. Anarudi, tutamuona mwombezi, mwokozi na mwombezi wetu Yesu Kristo, mkombozi na nabii anatuombea na kuhani mkuu. Anasema kwa ajili yetu anatuombea. Tunaombewa, tunaombewa, binti tunaombewa. Mbona kumwacha Bwana kijana? Mbona kumwacha Bwana? Tunaombewa na Bwana. Haleluya. Anahusika na maisha, anasema tena ndiye anatuombea, ameketi mbinguni, mkono wa kuume wa Mungu mbinguni anatuombea. Yuko huko katika ulimwengu wa roho anatuombea. Tunapoomba maombi yanaingia kwenye ulimwengu wa roho, yanaungana mwombezi wetu Yesu Kristo anatuombea kila siku. Ona pendo la Mungu ni kubwa. Pale anachukua jukumu la kukuombea. Ninaamini adui angetamani tumeze sana. Lakini Kristo amesema kwa ajili ya shetani anatamani tumeze. Kristo Mwokozi anasimama anatuombea. Anatuombea, anakuombea, anakuombea. Usikate tamaa wewe, usikate tamaa wewe unataka kuacha wokovu. Sikiliza, ni jambo baya kuacha wokovu. Mbingu inahusika na wewe, Mungu anahusika na wewe, Kristo anakuombea hata sasa, yuko mbinguni aliyepaa kwenda mbinguni anatuombea. Mbingu inahusika na wewe. Yako mwambie Bwana, wewe sika neno kwa kinywa chako, Kristo mwenyewe ananena mbele za Mungu. Furahia pendo la Mungu katika maisha yako. Tusikate tamaa. Haleluya. Yuko mkono wa kuume wa Mungu, tena ndiye anayetuombea. Mstari wa 35 anasema hivi, sasa ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo? Pendwa, kama Mungu anatupenda namna hiyo, kama Kristo anakupenda namna hiyo, alikufa kwa ajili yetu. Haleluya. Amepaa mbinguni, ameketi mbinguni, anatuombea, anatupenda upeo. Sasa swali linakuja, nami nakuuliza wewe, je, ni kitu gani ambacho sasa wewe na mimi kitutenge, kitutoe kwenye upendo wa Mungu wa namna hii? Kitu gani? Hapo ulipo, kitu gani? Hebu fikiria, kitu gani? Baba, mama, kitu gani? Wewe kijana, kitu gani? Halo, kitu gani? Natamani uelewe upendo wa Mungu. Natamani uelewe upendo wa Mungu. Natamani uelewe upendo wa Mungu. Sasa je, kitu gani ambacho kikutenge, kikutoe katika upendo mkubwa huu wa Mungu aliyotupenda upeo, atakamtoa mwanae? Sivyo tu, lakini Kristo yuko mbinguni anatuombea. Sasa jambo gani likutoe? Jambo gani likutoe? Jambo gani likutoe? Je, ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo? Je, ni dhiki? Je, ni hizo dhiki unazopitia au shida? Halo, Au njaa? Unataka umwache Kristo kwa sababu ya njaa, ya njaa, ya chakula, ya si wengine vyakula tu hivi. Hey, nyie vijana, najua vijana kula ni kutamu. Kula tu chips, si pilau, si mayai, hey, nyama choma, kitimoto, samaki, ndizi ya kuchoma, mahindi ya kuchoma, taja unachokipenda, maziwa, si soda, chapati. We, kitu gani? Njaa, njaa. Najua ukilala njaa leo sio kesho utalala njaa. Hapana, hiyo inapita, inapita. Ona upendo wa Mungu huwezi kulinganisha na vitu. Anasema je, njaa au uchi? Watu wanashindana mavazi siku za leo, wanashindana mavazi. Kwa sababu sina nguo fulani siendi kanisani. Hey, nimwache Mungu. Mavazi, nguo, si viatu, si saa, si vitu gani? Masimu. Masimu haya kwa sababu huna smartphone, si una nini na nini. Pendwa, ndio vikutenga na Yesu. Vikutenga na Yesu. Unaamua kumuuza Yesu kwa sababu ya simu. Jamaa anasema, okay, nitembee na wewe, nikuangushe kwenye dhambi, nikununulie simu. Simu. Unaweza kulinganisha upendo wa Yesu sina simu, si laki ngapi, si hata milioni ngapi? Hapana. Hey, hapana. Kristo hana cha kulinganisha nacho. Nyumba, si ununuliwe gari, upewe gari ndio uache Kristo. Unafuatwa, kuna mtu unafuatwa eti ununuliwe gari, umwache Kristo, uanguke dhambini, uache upendo wa Bwana. Nisikilize, hakuna cha kulinganisha nacho. Mpendwa, kama utaelewa pendo la Mungu, kama utaelewa upendo wa Mungu, kama utaelewa upendo wa Mungu, mpendwa, hakuna jambo la kulinganisha nacho. Hakuna la kulinganisha upendo wa Mungu. Anasema, je, ni uchi? Je, ni njaa? Uchi? Njaa, uchi? Au hatari, au panga? Hivyo unatishiwa. Unasikiza news mbalimbali kule Irani watu wanaabudu Mungu. Hata China kuna mchungaji alikuwa anaongoza kanisa kubwa za China, wamkamata, bado anaendelea. Kwa vitu hivi vya kawaida, watu wasiomjua Mungu nafikiri wakitumia manguvu yao ndio wanatutenga na Mungu. Hapana, pendo la Mungu halitengwi na vitu, si kwa kutishiwa, si kwa nini na nini, kwa njaa, si kwa upanga, si kwa mali, si kwa vitu, si kwa magari. Nisikilize mpendwa, wewe mpendwa, si kwa kuolewa, si kwa kuoa. Hapana, hatuwezi tukatengwa na pendo la Mungu kwa sababu ya vitu kama hivyo. Hapana, pendo ni kubwa mno. Mungu anatuombea. Haleluya. Nakwambia dumu katika pendo la Mungu. Pendo, dumu katika pendo la Mungu. Naam. Kama ilivyoandikwa ya kwamba kwa ajili yako tunauawa mchana kutwa, tumehesabiwa kama kondoo wa kuchinjwa. Lakini sikiza, lakini katika mambo hayo tunashinda zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Haleluya. Tunashinda zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Wewe unayepitia dhiki usiogope, hata kama ni upanga, Bwana amechagua ufe kwa njia hiyo, kufa kwa ajili ya Kristo. Nataka nikwambie, kama si uchi, nenda kukosa vitu gani, usiogope. Iko nguvu ya kusaidia kushinda zaidi ya kushinda. Wewe ni mshindi zaidi ya mshindi kupitia Kristo Yesu. Haleluya. Pendo la Mungu ni kubwa sana juu yetu. Hakuna jambo la kututenga toka pendo la Mungu. Kiswahili cha kutoa kwa Mungu. Mpendwa, usiingie kwenye mikataba ya kutoa kwa Mungu. Eti fedha, Mungu atakupa pesa nzuri za kutosha. Eti nyumba, Mungu atakupatia nyumba nzuri ya kuishi kwa furaha. Nataka nikwambie, uko ofisini, fanya vizuri. Si uko wapi, popote ulipo, wewe ni kiongozi, ongoza watu vizuri. Wewe ni mtumishi, tumika vizuri kwa Bwana. Haleluya, tumika vizuri wapendwa. Mungu anatupenda, anatupenda. Tupata fursa ya wokovu, tudumu kwenye wokovu. Mungu anatupenda.
Usimwaibishe Kristo, anatuombea. Wewe umuoni kwa macho lakini anakuona. Umuoni kwa macho anakuona. Anakuona. Hata pitia unayopitia anakuona. Shida unayo anakuona. Unapitia nini anakuona, anajua, anakuombea. Haleluya. Anakuombea. Dumu kwa Kristo Yesu. Sio jambo la kutoa. Lakini katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Kwa maana nimekwisha kujua hakika ya kwamba wala mauti, amen, wala uzima, amen, wala malaika, haleluya. Hata mwingine ajitokeze kama malaika asikutenga katika upendo wa Mungu. Dumu kwa Mungu. Hata aje kama malaika, wengine wanakuja kwa unafiki, wanakuja kwa hilo, wasikutenge hata kama wangevaa vazi la malaika, hapana. Dumu kwa Yesu Kristo. Hata malaika wala wenye mamlaka, wenye mamlaka, wenye mamlaka waje, wasikutoe kwa Kristo kwa vitisho vyao, wasikutoe. Mpende Yesu mpaka mwisho. Wenye mamlaka wala yaliyopo, wala atakayokuwapo, maendeleo mbalimbali, vitu mbalimbali vizuri namna gani mpendwa, mitandao taja, masimu taja, vitu vya anasa vizuri namna gani, visikutoe kwa Kristo Yesu. Dumu kumpenda Bwana. Haleluya. Wala vitakavyo kuwapo, haleluya, wala wenye uwezo, haleluya, wala yaliyo juu, haleluya, wala yaliyo chini, wala kiumbe kingine chochote hakitaweza kututenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu Bwana wetu. Wala mume, wala mke, wala mtoto, wala bosi, wala baba, wala mama, wala jirani yako, wala simtaje yote yule, wala malaika, wala wenye uwezo, wala vitisho, wala njaa, wala mavazi, vyote haviwezi kamwe kututenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu Bwana wetu. Amen. Dumu katika upendo huo, utamuona Mungu katika maisha yako. Wewe uliokoka, dumu katika upendo huo. Wewe ambaye bado hujaokoka, mpendwa, nasikia ujumbe huu, nataka ujue Mungu anakupenda. Nataka uingie kwenye pendo lake, ukafungua moyo wako, Kristo afanyike Bwana Mwokozi wa maisha yako, atabadilisha maisha yako, utaingia kwenye pendo la milele na Kristo Yesu aliyepaa kwenda mbinguni atakuombea, hautapotea. Haleluya, pokea, dumu kwenye pendo hili ambalo Mungu ametupenda kupitia Kristo Yesu. Haleluya. Nataka nikuombee ili Mungu akusaidie udumu katika upendo huo. Kwamba hujaokoka mpendwa, hebu okoka, mkubali Kristo Yesu Bwana Mwokozi wa maisha yako. Haleluya. Pale ulipo weka mkono wako kifuani ili Mungu akutane na wewe. Baba Mungu, kwa jina Yesu Kristo leo ninaomba, ninawaombea wote ambao wamesikia ujumbe huu, ninawaombea neema yako Bwana, washike kwa neema yako, tuelewe pendo lako kubwa. Umetupenda upeo, hujatuacha mfalme mbinguni. Kila aliyeokoka ninamwombea dumu kwenye wokovu, asonge mbele kwenye wokovu, asirudi dhambini Bwana, akupende na aishi maisha akupende Mungu uliye mkuu uliyetuokoa. Kristo atuombea huko mbinguni, atuombea. Ninawaombea wote ambao Bwana watasikia ujumbe popote walipo Bwana, ninawaombea shetani waguse maisha yao, wale wanahitaji wokovu ninawaombea waguse, wakubali Kristo Bwana Mwokozi wa maisha yao. Bwana, ninawakabidhi wote katika mkono wako ulio hodari, katika jina Yesu Kristo uliye Bwana Mwokozi wetu. Kila mmoja pale uliposema amen.